Nakuru TV, Nakuru Tialala, Nakuru Ria. Sasa mimi sina mengi la kusema. Nataka kusema hivi, kuna wengine wamekutana leo huko Bomas, wamesema tutakuwa na earthquake. Mulisikia chochote hapa Nakuru? Mulisikia chochote hapa Nakuru? Hata dada yangu anaishi karibu na Bomas ameniambia hata msukosuko hakuna. Ya pili, walikuwa wamesema chama ni UDA, na wakasema hawa hawataki muungano ya vyama vingine, hawa wanataka kufanya muungano na bodaboda na mama mboga. Sasa Mudavadi na Wetangula ndio mama mboga, Mudavadi ndio bodaboda. Mnaona vile walikuwa waongo? Si hao ni waongo? Tumeconfirm leo ati Mudavadi ndio bodaboda, ndio ameletwa kama mtu ya bodaboda hapa Bomas. Jambo la pili, nimesikia Mudavadi akisema ati serikali hii ya Uhuru Kenyatta ati hakuna kazi imefanya, iko na deni mingi. Na hapo Bomas amekaa na William Ruto ambaye ni deputy president ya hiyo serikali, amekula miaka 9, yeye ndio deputy ya Uhuru. Badala ya kuuliza Ruto hapo, kwa nini umepora mali ya watu, analaumu mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Ya pili, ya tatu anasema ati atapigana na ufisadi. Musalia anasema atapigana na ufisadi, na yeye amekaa hapo Bomas na with the chief priest of corruption amekaa karibu na yeye. Si aulize yeye kwa nini umepora mali ya watu kwanza. Mmesikia hiyo? Kwa kumalizia, mimi sitaki tubahatishe. Wangapi hapa wanapigia baba Raila Amolo Odinga? Nataka kumaliza kwa kusema hivi. Leo sisi kama watu ya ODM tumefurahi sana na Jubilee. Walikuwa wanalaumu ODM ati ODM ndio imeharibu NASA, sijui ODM ndio imeharibu nini. Leo nani ameharibu Oka? Nani ameharibu Oka? Nani amevunja Oka? Nani amefukuza Kalonzo? Nani amefukuza Gideon Moi? Nani amefukuza Cyrus Jirongo? Kumbe watu ni watapeli, wanajificha, wanavaa nguo ya kondoo, kumbe ni fisi. Wanakula usiku na Ruto, mchana walikuwa wanasema wako Oka. Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Asanteni sana.
Haya. Wana Kaptembwo, mnisalimie kwa hewa namna hii. Mimi ni Nderitu Mureithi.